Stella, kabla sijakuoa nilikuwa nakuuliza una mtoto, ukasema hauna.
Be,
Na huyu ametoka wapi? Huyu ni nani?
ni mtoto wangu.
We mtoto, we kijana, huyu ni mamako?
Ndio.
Mamako kabisa mzazi?
Ndio.
Sasa naomba mnisikilize. Stella, unataka kukaa kwangu? Huyu mtoto simtaki hapa kwangu. Tafuta unakokujua mpeleke.
Hapana.
Sasa mimi mama nitaenda wapi? Sasa nimekuja hapa ili niishi. Na baba tayari ameshafariki. Mimi nitaenda wapi tena?
Mwanangu usijali, nitaongea na babako.
Wewe utazungumza na nani? Wewe utazungumza na nani? Simtaki hapa kwangu.
Mama, naomba nisamehe. Mimi nilijua hivyo, nikikwambia ukweli hutokubali kuishi na mimi.
Sasa wewe kama umeweza kunificha kwa habari ya huyu mtoto, mangapi ulionificha? Wewe si unaweza ukaniwekea hata sumu nikanywa nikafa.
Siwezi. Niliteleza tu.
Sikiliza, naondoka. Naporudi hapa sitaki kumuona huyu mtoto. Wewe kijana, ninatoka. Nikirudi nisikukute hapa.
Samahani. Naomba tuongee basi, samahani.
Kwani kuna tatizo?
Wewe mdogo wangu, wewe ni nabii wewe. Sasa nimeamini. Siku moja uliota ndoto ukaniambia kwamba kaka, yule mwanamke unayetaka kumuoa ana mtoto, na mimi nikawa nabisha sana. Kweli yule ana mtoto, tena sio mtoto, ana mbaba. Mdogo wangu, mimi naachana na Stella. Ninaachana na Stella.
Mwanangu, usihofu sawa? Mambo yote yatakaa sawa. Sawa mwanangu?
Lakini mama, kwa nini ulimdanganya?
Mwanangu, siwezi kukwambia hayo yote. Sawa? Mimi nilifanya hivyo tu kwa ajili ya kwangu. Mimi nilijua babako atakuwepo kule. Kwa hiyo usijali sana. Mungu ni baba wa yatima. Sawa? Sawa. Usijali. Sawa?
Mdogo wangu, sasa nasema hivi. Mimi Stella bas akae na mtoto wake.
Kaka, kwani unampenda Stella?
Stella nampenda ndio, lakini sasa sio kwa uongo huu.
Hapana.
Mwongo yule mama mwongo yule.
Hawezi kumwacha Stella kwa sababu kisa ana mtoto. Kumbuka hilo.
Mdogo wangu, umenigeuka tena. Umenigeuka tena. Mwanzoni wewe si ulikuwa unaniambia kwamba yule nisimuoe, nimuulize ukweli, nisimuoe. Umenigeuka tena.
Siwezi kukugeuka kaka. Lakini kumbuka Stella anakupenda. Hivyo alifanya yote kukudanganya kaka, kusudi atimize ndoto zake kuwa na wewe. Hivyo kaka, hauna budi kumsamehe Stella.
Ya, ishara ya kumpenda mtu ni kumdanganya mtu.
Hapana, haina maana hiyo. Hivyo unapaswa kumsamehe Stella. Mungu mwenyewe anasamehe. Kaka, wewe ni nani ushindwe kumsamehe Stella kisa alikudanganya hapo awali? Kuna mangapi mema amekufanyia Stella? Leo hii uje umhesabie baya yake alikudanganya. Kaka,
Tifa.
msamehe Stella.
Tifa.
Ndio kakaangu.
Wewe hujaolewa. Hujui maumivu ya mapenzi, hujui namna gani ndoa inaumiza. Inaumiza. Kwa nini anifiche? Kwa nini asingeniambia tu ukweli? Kwa nini anifiche? Kama ameweza kunificha hivyo, amenificha mangapi? Amenificha mangapi?
Upendo hauhesabu mabaya. Upendo vumilia. Kama unampenda kweli mke wako, rudi mkaka yaongee haya, mlee huyo mtoto. Msamehe kaka mkeo, mlee huyo mtoto. Kaka, unataka kuniambia wewe ni mkamilifu wewe? Hujawahi kumkosea Mungu? Mbona Mungu wako amekusamehe? Wewe ushinde kumsamehe mke wako? Msamehe mkeo.
Nitakuja siku nyingine kwanza.
Mwanangu, nenda nilipokutuma basi.
Don. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Sina budi kukusamehe. Nimekusamehe, na huyu mtoto niko tayari kumlea. Namlea kama mwanangu, nitamtunza.
Asante mume wangu kwa kunisamehe.
Anayepaswa kupigwa magoti ni Mwenyezi Mungu. Mimi nimekusamehe, lakini unapaswa kumuomba Mungu pia msamaha, kwa sababu ni kosa kubwa sana kumkana mtoto. Ni kosa kubwa mno kumkana mtoto, kumkataa mtoto. Umuombe Mungu msamaha, lakini huyu mtoto pia umwambie mwanangu nisamehe, kwa sababu ulimkataa ni kana kwamba ulimuua. Unanielewa? Mimi nimekusamehe na huyu mtoto nitamlea vizuri kabisa.